Mambo.
Kwa hiyo Nado huyu hapa, huyu mwamba mwenyewe kabisa. Hebu tia neno.
Nado, mambo vipi?
Tia neno.
Kidogo Nado. Sogea kidogo, sogea kidogo Nado hapo. Sogea kidogo. Nado unaongea na MSN Tanzania. Mambo vipi?
Poa, vipi brother?
Shwari. Nado, mmekuwa na resi nzuri sana ya ushindi na wewe nadhani ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Azam. Kwenu inawapa nguvu kiasi gani kuelekea michezo inayokuja mbele?
Kwetu inatupa nguvu kwa sababu ligi zimebaki mechi 6 na tunahitaji kuwepo nafasi ambayo tuliopo. Kwa inatupa nguvu kuona tunafanyaje ili kuweza kubaki kwenye nafasi yetu.
Azam ni miongoni mwa timu ambazo zina mfungaji anayekimbiza ufungaji bora, maanake wanakimbizana pale. Nyie kama wachezaji wenzake mnamsapoti kiasi gani kiwanjani na nje ya kiwanja kuhakikisha at least Azam inaondoka na baadhi ya trophy nje ya tu ya kupigania kombe?
Tuna msupport kwenye kiasi kikubwa, ndio maana unaona kila mechi haiwezi ndo kupita Fei akakosa ndo kufunga. Kwa ni tunacheza kwa timu na pia kumtafutia yeye kuweza kufunga goli.
Nado, wewe uko kwenye Azam ambayo imefanya vitu vingi sana. Mwaka jana hamkufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Nowadays naona mnafanya usajili, mnafanya uhamisho wa wachezaji, kuongeza squad, na nyewe wenyewe mliopo naona mnafanya vizuri. Malengo yenu ni nini msimu ujao kimataifa?
Malengo yetu sisi ni siku zote ni kufanya vizuri. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tukienda huko ili tuweze kufanya vizuri. Ila kwa sasa siwezi kuzungumzia huko sababu bado hatujamaliza. Ligi haijaisha bado.
Una uhakika na kumaliza nafasi ya pili timu yako?
Hapana, siwezi. Huu hapa mpira una matokeo mengi. Subiri tukifika huko ndo tutasema hayo mengine.
Leo uko na Mtibwa Sugar. Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yakoje?
Maandalizi ni mazuri, tumejiandaa vizuri kuweza kwenda kushindana na kuweza kupata pointi. Kilichobaki hapa tunamwachia Mungu, yeye ndo anayejua kila kitu, lakini sisi tumejipanga vizuri na kila mtu yuko vizuri, hamna injury, hamna nini, kwa naamini tunaweza tukaenda kufanya vizuri kabisa.